Yes, bwana, ni wino mzito mubashara kabisa kutokea Tegeta jijini Dar es Salaam, tukizungumza masuala mazima ya magazeti kwa siku hii ya leo, kuweza kufahamu ni yapi hasa ambayo yameandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti, lakini pia tukipiga story bana kuhusiana na michezo. Karibu sana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye unaungana nasi. Huu ni wino mzito. Mimi naitwa John Lawrence Pokela. Asante sana studio Kisa Daniel pamoja na Exaudi Mtei, wajomba zangu ninyi bana, kwa kuniunga na mimi niweze kuzungumza na Watanzania. Kwa ambaye anatusikiliza kupitia Super Breakfast EastAfricaRadio, tumwambie tuko mubashara sasa hivi YouTube hapo. Ukisogea tu EastAfricaRadio unatuona wino mzito kutokea kwa Kapero, kijiwe cha kahawa hapa Tegeta, tukizungumza bwana yale ambayo magazeti yameandikwa kwa siku hii ya leo. Yameandikwa mengi sana, tutakuja kujadili hapa kwa pamoja, lakini mapema hapo studio tumemsikia kiongozi mwenezi, katibu mwenezi bwana wa chama iko cha NCCR Mageuzi akimwaga fakti zake na moja ya kitu ambacho amezungumza na nilikuwa nasikia kisa ukisisitiza mara mbili mbili ni katika uchaguzi uliopita ambao wenyewe waliibuka kimasomaso kwa kupata sehemu mbili wakipata sehemu mbili, na ukamuuliza bwana, mmeshinda mnajivunia kwa kupata hizo sehemu mbili, akiwa anataja mara mbili mbili. Lakini kubwa zaidi NCCR bana, Kapero, kwanza kwema, mambo yanakwendaje?
Kwema kwema, tashukuru Mungu tuko salama.
Siku nyingine tena.
Amina, karibu sana.
Sawa bwana, NCCR Mageuzi alikuwa anazungumza, katibu mwenezi anasemaje? Wao hawako tayari kuungana na chama chochote. Bwana, sasa hivi kuna haja ya kuungana. Wao wanasema wako tayari, kama watu wanataka kuungana wakaungane huko. Lakini kuna baadhi ya vyama kama ACT wamekuwa wakishawishi vyama vya upinzani kusema kwamba wanahitaji kuungana ili mambo yakae vizuri zaidi. Wewe sasa Kapero unafuatilia masuala ya siasa, mdau mkubwa, ili unalitazama kwa namna gani? Kwa sababu ukizingatia kwenye gazeti la Mwananchi na wenyewe wanasema kafu kutafakari wazo la ACT muungano wa vyama. Bwana mwenezi wa NCCR Mageuzi Elisante Jumanne Ngoma anasema hapana.
Kila mtu kila chama na maoni yake. Wale NCCR Mageuzi mwanzoni kabisa huku tunaanza NCCR Mageuzi kwenye cha Maparara hawakuweza kuungana. Umeelewa? Wakumekuja hapa katikati ndio wakaja wakaungana, baada ya hapo shughuli ikaenda. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama wao wanasema kama hawezi kuungana, basi waache wengine wakawa waamua kuungana, wataungana kama walivyoungana Chadema na Kafu, ikawa ikaitwa Ukawa.
Wewe unaona sasa hivi kuna hiyo haja ya vyama kuungana vya upinzani?
Lazima waangalie. Lazima waangalie kama kuna haja kwamba sisi tuungane tufanye kitu fulani, waungane. Kama wanao hakuna haja, kila mtu afe kivyake.
Wewe ukiwa kama mwananchi unaona sasa ukitoka, yani ukijitoa kule ambao unawaambia wa vyama vya siasa, wewe sasa huku raia huku umekaa unaangalia, unaona kuna haja ya vyama hivi kuunganisha nguvu na nini mapambano ya uchaguzi?
Ni sahihi waungane.
Kwa nini?
Kwa sababu wanaopigana naye ni vyama viwili. Wanaopigana naye ana vyama viwili. Kuna chama kilichosajiliwa na chama kingine ambacho hakijasajiliwa, ni chama kingine. Chama kimoja kina vyama viwili.
Wewe unaona bora waungane.
Au akiungana kwa sababu kuna chama kimoja kimeshaungana kina vyama viwili. Si ndio? Hivi vyama viwili kina vyama vingapi? Viwili, lakini kilichosajiliwa ni kimoja. Umeelewa hapo? Kwa hiyo sasa nao wakiungana sio dhambi, kwa sababu chama ambacho wanapigana nacho kina vyama viwili. Kwa hiyo na chenyewe wakiungana kwa vyama viwili vitatu, wakiungana ambacho kina vyama viwili hivi, basi kiende sawa.
Bwana mdau, huku unalitazama vipi? Uko sawa hapo kwanza? Ah, basi nzuri. Bwana, vyama vinahamasishwa kuungana, lakini baadhi ya vyama vinasema kafu wanatafakari. Bwana NCCR Mageuzi leo tulikuwa naye jana, mwenyekiti wake amezungumza na vyombo vya habari akisema sisi hatuna haja hiyo. NCCR Mageuzi mwenezi wake tulikuwa naye hapa anafafanua bwana, lakini huku SC bwana anasema bwana kuna haja kuungana. Wewe huku mwananchi ukiangalia tafakuri yako, ukifuatilia siasa kwa unavyoona kuna hizo haja, na kuna wewe kuna namna wewe unaona kabisa bwana waelekee huko, au unaweza ukawa unatoa tafakuri gani hasa? Karibu kwanza, jina lako.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Mwange Mtumwa Jumanne, ni mwananchi wa nchi hii, lakini pia mimi ni mwanasiasa. Kwa bahati nzuri NCCR Mageuzi ndio chama changu mimi mpaka hii leo, na niligombea udiwani kupitia chama hicho mwaka 2010.
Bwana, tupo na mgombea udiwani hapa.
Tunajua madhara ya kuungana katika siasa za Kitanzania. Mbele yake huwa kunakuwa na ulaghai.
Mnapoungana mnakubaliana baadhi ya mambo, mwisho wake tutafanya moja mbili tatu, huwa hayatokei. Na ndio maana viongozi wakaliona hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo kubwa. Yeah. Kwa hiyo hata mimi nakubaliana kabisa na mwenyekiti.
Hata wewe unaona kabisa haina haja sasa.
Tuende tu kwenye siasa, kwa sababu vyama vina sera tofauti, vyama vina itikadi tofauti. Tuende tu kwa wananchi wa Tanzania tukawaambie kwamba katika hili sisi tutatekeleza hili, watakapochagua ni sawa sawa tu. Lakini kuungana hata mimi silioni kama sahihi sana. Tushaungana mara chungu mzima, hatuoni mambo yakienda vizuri sana.
Watu washaungana sana, lakini hakuna kitu kilichotokea.
Sana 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 sana. Tulikuwa na Ukawa hapa, mambo hayaendi vizuri hapa.
Babu wa shamba bwana, umesikia uko watu wanaunganisha nguvu? Weka maiki hapa
Mimi nimesikia. Kwa mawazo ya mtu binafsi unaweza ukaona kwamba kuna haja ya kuunganisha nguvu, lakini kwa sisi wataalamu wa siasa ambao tulishaye kuwemo humo ndani, hiyo enzi ya Ukawa aliyoisema Bwana Mtumwa, mimi nilikuwa niko ndani ya CUF, ninafahamu kilichofanyika kule ndani. Huyu jamaa uliyemsema huyu katibu mwenezi wa NCCR Mageuzi wa muda mrefu pale, anayajua yaliyofanyika, ndio sababu ya kukataa, na nitayasema.
yaseme.
Kulikuwa kuna siasa za Jagwa ndani ya siasa, kulikuwa kuna siasa za Jagwa. Tunakutana sisi hapa vyama vitatu au vinne vya siasa, tunakubaliana jambo kwa pamoja, lakini tukitoka hapo wewe unakwenda kukaa na wafuasi wako huku mnapanga vingine. Kata ya Wazo ina mitaa 8. Katika makubaliano tulikubaliana kwamba atakapochukua NCCR Mageuzi, CUF Chadema asitie mguu. Atakapochukua CUF Chadema na NCCR asitie mguu. Atakapochukua Chadema wengine nao wasitie mguu. Lakini cha kusikitisha sana na kushangaza sana, tulivyokuwa tumekubaliana, wenzetu wote walikwenda wakaweka wanachama nani wagombea.
Wagombea kote huko.
Chadema waliweka wagombea mote mote.
Nyinyi mmenyuti.
Huu mtaa wa Wazo ulikuwa wakafu. Nani mtaa wa Wazo ulikuwa wakafu. Umeelewa? Na tulishaweka, mimi ndio nilikuwa niwe mgombea wa mtaa. Unanielewa? Tukaja tukastukia wametuletea mzee Mloa. Wanatuita tena sisi tukae kwenye hilo lilipita, halina shida. Ni kipindi hicho 2014, halina athari. Umenielewa? Sasa unakuja kukuta kwamba huyu jamaa anakataa kwa misingi maalum kwamba tunaweza tukarudi wapi kule tulikotoka, ikawa tunatengeneza mazingira ya kumnufaisha mtu, kwa sababu ukienda ukiangalia mwisho wa siku, kwa sababu lengo lilikuwa ni kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani, watu tukakubaliana lile tulilokuwa tumekubaliana nao, umenielewa? Lakini kumbe manufaa yakaja yakawa ya nani? Ya Chadema. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ndio sababu inayopelekea kwamba watu waone kuna ugumu wa muunganiko wa hivyo vyama katika kupigania hiyo nafasi. Naungana na Bwana Mtumwa kwamba ni bora kila mmoja sasa aliye na nafsi yake.
Sawa, kabla hujanirejeshea.
Ndio.
Wewe unavyoona ni kweli wanapounganisha nguvu wanaweza kukitoa CCM?
Bado uwezekano ni mdogo na kuna mambo mengi ambayo wanatakiwa kuyafanya. Umefahamu? Mengine ni secret, uwezo wa yani jibu la msingi ni kwamba uwezekano wa kukitoa Chama cha Mapinduzi hawana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina misingi mikubwa kuliko wao.
Yaani uwezekano wa kukitoa
Umenielewa? Hapa hapa tulipo tukisema tuulizane wanachama hapa, utakuta wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wengi. Sasa huo tayari msingi wa kutosha.
Sawa bwana mdau, na yeye anataka kuweka neno hapa. Unasemaje mzee mwenzangu? Ah, kumbe Chadema. Bwana wewe Chadema?
Ni Chadema.
Chadema kweli?
Na dereva wa Chadema.
Ah bwana, mbona kama unataka kujikataa?
Chaguzi zote mimi nimeendesha gari ya Chadema.
Ah basi sawa, mimi nakushikia mic. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo majimbo yote ya mtaa wa Wazo na Kunduchi najua.
Wewe.
Maana nimeendesha gari ya mgombea wa jimbo.
Ah bwana wewe.
Yote najua.
Pita huku na kule, huku na kule.
Huyu bwana Ale kitoka zamani anaongea kale alikuwa kama bosi wangu.
Huyu.
Alikuwa kama bosi wangu mgombea, mimi nimeendesha.
Bwana umeona mambo hayo? Tuko na wadau wenyewe wa siasa kabisa yani. Watu washagombea hapa. Wengine wakatoswa. Kuna mzee mwenzangu kapiga na NCCR Mageuzi.
Udiwani kashakosa. Kwa hiyo tunajadili hapa wakina Kapero, wakina mzee babu wa shamba hapa, wakina mzee wangu hapa, ujue wanayaishi hayo mambo na ni wameshagombea. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo mimi kwanza nijitambulishe, mimi kwa majina naitwa Erasmus Chawea Mbanguka, kama babu maarufu wa Chadema, Kata ya Kunduchi.
Babu wa Chadema. Babu wa Chadema, wewe unasemaje? Mike hii hapa.
Mimi nasema hivi, vyama hata viungane usiku na mchana kuitoa CCM madarakani ni ndoto. Kwa sababu mimi nazungumza kama Chadema, nazungumza ule ukweli, sitaki nifiche mambo. Tuzungumze ule ukweli, sio tuongee kwa kuficha ficha. Maana mimi nimetabika sana katika siasa hizi mpaka nikaamua kuacha. Mimi ni mmojawapo ambao nilitafutwa mpaka nyumbani.
Sawa sawa.
Polisi walipiga kwangu hodi nyumbani usiku wa manane.
Wanakutafuta.
Bana tafuta, bahati nzuri nilikuwa silali nyumbani. Ila walikuta gari ya Chadema imepaki mlangoni. Maana nilikuwa naiacha gari.
Wewe unapaki gari afu
Mimi naondoka. Kwa sababu katiba imeegamia upande mmoja. Mimi ningeona vyama viungane kudai maslahi ya katiba ya Watanzania. Katiba ya Warioba ipite kwanza, ndio vyama viungane, ndio vitaitoa CCM madarakani. Lakini vikiungana kwa katiba hii, mimi nishakuwa wakala sio mara moja au mara mbili, na nimekaa Oysterbay sio mara moja wala mara mbili. Wataungana, lakini hakuna mwananchi mpiga kura. Wapiga kura wenyewe wapo ambao wanakuja na kura zao. Mimi naomba niishie hapo ili maana ulishasema tusitaje watu. Mimi nimeshuhudia mengi.
bwana mdau katumia tafsida. Bila shaka umemuelewa. Yeye katumia tafsida zake, katoa maoni yake. Bila shaka. Kwa hiyo bwana, hebu kidogo. Kwa hiyo mzee mwenzangu kaona kwenye, yani nataka kidogo kwenye wakati unaendesha gari.
Mimi naweza nikakupa kisanga kimoja
Wewe unanipa kisanga sasa, tushatoka kwenye ile.
cha uchaguzi. Siku hiyo mimi ndo nilikuwa nakusanya zile fomu za kata ya Kunduchi za mheshimiwa diwani, za mheshimiwa diwani mmoja ambaye alishinda.
Acha bana. Ndio usimtaje.
Tukipiga mahesabu ameshinda.
Nyinyi mkienda kwenye karatasi hivi mkipiga hesabu hivi.
Ameshinda.
Lakini mkija kwenye,
Sasa mimi kwa vile nilikuwa ni mzoefu yale mambo, mimi ndo nimekusanya zile fomu, nikamwambia hizi fomu usizipeleke ofisini. Ukizipeleka ofisini utapigwa chini. Na CCM wakatumia nguvu yao ya vyombo vya dola.
yani kila mtu tuseme kila mtu ana mbinu zake.
Ana mbinu zake. Wakatumia mbinu zao ya kusaidiwa na vyombo vya dola. Wakaambiwa fomu zao zimepotea. Leta fomu zako ndio tuhesabie, tuangalie kama umeshinda. Alipopeleka pale, ulizuka moto ulipotokea hapa julikaniki, mabomu yakaanza kupigwa.
Mkapoteza au mkashinda.
Tukapoteza. Hatimaye mgombea mwenyewe akapelekwa kituo cha Wazo ndani, mimi nikiwa namfuata na gari.
Lakini hizo ni enzi hizo. Si ndio?
Ni enzi hizo. Sasa bila katiba utapataje uhalali wako Mtanzania? Hakuna katiba.
Sawa bwana, unasema siku moja watu wamekufuata pale, alafu wewe ulikuwa haupo, ukaacha gari.
Nilikuwa sipo, maana kipindi hicho mimi silali nyumbani.
Ah, basi aishe. Basi aishe. Bwana, ni mtazamo na hayo ni yalopita. Yalopitwa si ndwele, wanasema tugange yajayo. Sawa bwana. Na hiyo ni moja situation ambayo anasema wakati yupo kwenye siasa. Lakini sasa hivi kaacha. Umeacha.
Nimeacha siasa. Baada ya kufuatwa nimeacha siasa.
Umeona kabisa ilipi au?
Sio kwamba ilipi. Naweza nikaacha watoto wangu wanateseka.
Bwana mdau ameacha siasa, hayupo huko tena. Sawa bwana. Kwa hiyo sio kwa nia mbaya, na umesikia uhalisia wa yeye ambacho aliwahi kukutana nacho. Hayo yote yametoka kwenye nini? Gazeti tulilolisoma hapa. Mwananchi, ambao wenyewe wanasema bwana, lakini pia kile ambacho tulikuwa tunakizungumza studio na katibu mwenezi wa NCCR Mageuzi, ambako Mwananchi pia ameandika kuhusiana na CUF wenyewe wakisema wanajitafakari. Sasa ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi pia limeandikwa bwana, Bundi atua Chadema, Kada apinga uteuzi vigogo wanane, ni wateuliwa wa Lissu kwenye uongozi wa kitaifa, kamati kuu. Sawa bwana, wakati asema huyo Kada anasema mchakato wa kuwathibitisha au kufuata katiba ya chama, ataka baraza kuu bwana liitishwe upya. Du. Bwana wewe mwana Chadema hujue ulikuwa Chadema wewe zamani.
Mpaka sasa tunaweza nikasema mwana Chadema, mimi bado nimeweka hazina.
Ah bwana.
Mimi bado nimeweka hazina.
Siasa umeacha.
Watawi, nimeacha kuendesha gari. Mimi mpaka sasa nimeweka hazina watawi la Tegeta.
Haya yanaendelea kwenye Chadema, wewe huku ukiwa kama mwananchi unayaangalia hivi vipi, unasemaje? Kigogo mtifuano umezuka, Bundi atua Chadema, Kada bwana apinga, anasema waliochaguliwa si halali.
Mimi nadhani anayesema kwamba waliochaguliwa si halali, mimi naona kwa maoni ya chama kingine ni halali, kwa sababu hao uchaguzi Sio msahafu wala sio Biblia. Uchaguzi unaweza ukasogezwa, mama kaendelea, tukatafuta katiba kwanza.
Wewe umekimbilia kwenye uchaguzi. Huyu kada ni wa kwenu pale ndani, anasema mambo hayaelewi. Ngoja nikupe, iko hivi. Bwana, fukuto lazidi Chadema, mchakato kuwaidhinisha kina Mnyika na Lema wapingwa. Huu ni kwa mujibu wa Mchome. Sawa bwana, ambaye ni moja ya kada wa Chadema. Anasema vigogo waliopatikana katika utaratibu huo ni pamoja na katibu mkuu John Mnyika, yuko bwana Gulagwa ametajwa ambaye ni naibu katibu mkuu bara, na Ali Ibrahim Juma naibu katibu mkuu Zanzibar. Anasema huu mchakato kuwaidhinisha haukuwa sawa. Kwa tunasema hivi, fukuto ndani ya Chadema bwana, hili vipi? Fukuto kama hili, viongozi washaanza kufanya kazi na vitu kama hivyo, wanaibuka makada wanasema haya.
Haya tumeshayazoea sana. Yeye yanatokea katika uchaguzi. Juzi umeona yule wa Kilimanjaro aliyesema uchaguzi ulifanyika Dodoma ule hakuwa sahihi, akafukuzwa mpaka chama kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo haya mambo ni ya kawaida katika siasa. Kinategemea na muono wa mtu yeye ameonaje au yeye ametupuaje nje. Kwa hiyo haya katika siasa yapo ni mengi na bado tunaenda kupata mengi, kwa sababu kila mmoja anapoamka na la kwake anajua kama uchaguzi huu haukuwa sahihi. Tunaona mambo yanavyoendelea. Haya yametokea juzi, tumeona waliotoka Dodoma pale, mtu akatoka pale nani akasema bwana, uchaguzi huu katiba iruhusu ya chama chetu haikuwa hivi, akashambuliwa na akafutwa wanachama. Saizi yuko mtaani kama kawaida. Umeelewa? Na haya anayosema huyu na mwenyewe ni maoni yake. Unajua hapo kuna maoni ya mtu kwamba hiki hakijawa sawa. Lakini kama waliopitisha ni wengi inakuwa iko sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni siasa inavyoenda kwenye kawaida tu. Yeah.
Bwana, unasema mdau yeye anasemaje? Huyu yani taarifa Mwananchi wanatuandikia, wanasema bundi hatua Chadema. Kada amepinga uteuzi vigogo wa 8. Amewataja na wanaonekana hapa kwenye gazeti, yuko Mnyika, yuko yule bwana Gulagwa yule na wengine wengi, lakini pia apinga bwana swala zima la Lema kuwemo ndani ya Chadema. Ulikuwa unasema
Mimi nilikumuuliza Bwana Kapelo swali mshangao. Asema kwamba kweli umeona Dodoma kuna mtu alipinga uteuzi kule akatimuliwa.
pale Kilimanjaro
Mtu wa Kilimanjaro lakini amepinga uteuzi ule wa CCM kule wakatimuliwa.
wa CCM.
Kwa hiyo hayo ni ya kawaida. Sasa ndio namuuliza swali mshangao. Sawa, kwamba nao je Chadema huyu aliyosema wamfukuze na hatima itakuwaje?
Bwana, hilo swali lako.
Swali langu ni vizuri sana kushukuru Bwana Mtumwa. Iko hivi, nimesema hivi kama umesikia vizuri kwamba hii si mara ya kwanza katika uchaguzi wa siasa za Tanzania tuko hivyo. Ngakupa mfano uliotokea wale walimfukuza, si ndio? Hawa sio uweze kulikuwa kama wale wamfukuze, hapana. Nakwambia kwamba hawa hii mtu anaangalia maslahi yake na mambo mengine. Huyu alisema uchaguzi ulifanyika sehemu fulani Dodoma haukuwa sahihi, si ndio? Lakini wewe ukigundua kwa kikao chao kaona bwana huyu afai na haribu mambo, akamfukuza. Hawa nao huyu naye kapiga hivi vile, bwana jamani, uchaguzi ulifanyika huu hakuwa uteuzi haukuwa sahihi. Kwa hiyo kama haukuwa sahihi ni maoni yake. Sasa hao kama ni chama chake kwa kikao kiona hayo umeleta ndivyo sivyo, watamhukumu kulingana na katiba inasemaje.
Bwana Babu wa Shamba unasemaje bwana? Huku Chadema unaambiwa bundi ametua huko, alafu watu wanatafutana bwana, viongozi wale sio sahihi.
Unajua bwana, haya mambo ya siasa ni magumu sana na yanahitaji uelewa, kwa sababu siasa wanakwambia huwa iko kidiplomasia. Kuna wakati nguvu kidogo inatumika, lakini utaratibu wa kubembelezana ndio mwingi zaidi. Sasa tunapokwenda, usinilazimishe kuangalia kamera, hayo ni matakwa yangu mimi. Mimi sipo kujiuza hapa. Pimbi nini wewe? Umeona bwana? Kwa maana moja au nyingine ni kwamba huyo aliyetoa haya maoni yupo sahihi kwa kauli ya Bwana Kapelo kwamba yale ni maoni yake na yupo sahihi yeye kuyatoa. Wajibu wao sasa wale waliopewa hayo maoni kuyafanyia kazi ndio wanaweza wakayachanganua na kuona je, yapo kisheria. Kwa sababu mimi nitakapokuambia Bwana John jambo fulani umelikosea, si lazima nikwambie umelikosea wapi. Sasa wewe si ndio unaangalia, je, katika mipango yako ni kweli umekosea au la? Ukiona hujakosea si unaenda na mwendo ule ule, lakini ukiona umekosea utafanyaje? Utaachana nalo na kuanza upya, si ndio bwana? Kwa hiyo huyu bwana hapaswi kushutumiwa wala kudharauliwa. Mchango wake wa mawazo uheshimiwe.
Sawa. Bwana, imekaa vizuri hiyo na babu wa, tumuulize babu wa shamba tena kwamba
Yeye naye pia atuambie Nyie CCM mlimtimua aliotoa mawazo. Sasa Chadema wachukue lipi?
Bwana unasemaje babu wa shamba?
Kwa mawazo yake yeye.
Mimi sikusema kwamba CCM imemtimua mtu. Nimeulizwa swali hapa kwamba hivi huyu bwana ametoa mawazo haya, je, mimi kama mimi ninayachukuliaje? Nimejibu kama ambavyo swali limeuliza. Sasa utakaponiambia CCM wametimua mtu, je, na Chadema wafanyeje? Mimi nisemeje? Hilo swali aulizwe Chadema.
Bwana Nipashe, kigogo mwingine Chadema atoweka. Nipashe hilo. Jana huko jana moja ya jambo ambalo limezungumzwa sana Mwanza ni kigogo mwingine Bavicha huyo ametoweka kule Mwanza. Sawa bwana Na taarifa ilitoka bwana tangu wiki iliyopita ndio alitoweka, na jana mkuu wa mkoa wa Mwanza bwana akaizungumza hiyo akisema kwamba watakutana, wataitana kuweza kuliangalia swala hilo linakaaje. Bavicha yenyewe alizungumza na vitu kama hivyo. Vipi?
Swali.
Tushapita haya kwenye mambo ya kutoweka na vitu kama hivyo.
Msimu uliopita lakini sio leo. Sio leo hii. Hii tumeshapita siku za nyuma kwamba ni mambo ambayo kwa nchi hii yameshakuwa kama donda ndugu.
Donda ndugu ndo nini?
Donda ndugu. Yaani kuna donda lilikuwa mguuni woga aliponi mpaka unakufa nalo. Sasa ndio ile ambayo tunalo sisi. Ndio ndo kansa haya sasa. Sasa na hili la kutekwa na kupotea. Hii nafikiri si mara hatuwezi kumaliza mwezi mzima tujapata hilo watu kutekwa na kupotea. Kwa Tanzania imeshakuwa la kawaida. Lakini anayetekwa ni nani? Yuko upande gani? Umeelewa?
Sasa wakati mwingine kwa mfano wakati mwingine unaweza kusema yuko nani, upande gani? Kuna taarifa kibao huko watu wawili wamepotea, lakini ni mafundi ujenzi tu. Sio vyama, sio nini, mafundi ujenzi tu kawaida.
Sasa nikuulize katika wewe waandishi wa habari, tangia uanze kujua watu waliopotea wa nani hawa mafundi ujenzi, seremala, sijui nani nani, wazee wa mchanga, katika mwaka unaweza kupata kama watu wangapi? Taarifa hiyo ya watu hao kama hao.
Wewe unataka kusemaje mpaka unaniuliza hivi?
Nauliza hivi kwa sababu kuna watu ambao ni walengwa 100% katika hii jinsi unavyoiona.
Kwa unavyotazama wewe.
Ninaposoma magazeti kila siku. Maana wanasema kama gazeti huyu kada wa chama fulani katekwa, chama kanyongwa, kama kada wa hivi, huyu mfanyabiashara hivi, umeelewa? Hizi tunazo ziko nyingi. Na kwa sababu hii sasa ni kama kidonda ndugu. Kwa sababu kama hili, wewe angalia kwa nini iko upande gani? Ni maana yangu ni kwamba kuna mtu, kuna kada mmoja aliuawa bahati mbaya, walimuua, lakini hao watu hawakuchukua siku 7 wameshakamatwa.
Wako mahakamani.
Wako mahakamani. Lakini kesi na nguruma.
Kesi na unguruma.
Waliomshusha nani hapa kibao? Mwanangu, hawajulikani.
Sasa bado jambo lipo kwenye uchunguzi Kapero. Uchunguzi unaendelea Kapero.
Sijakataa. Uchunguzi, sikiliza. Uchunguzi ambao unaendelea kuchunguzwa mpaka miaka 3, 4, 5. Tunajiuliza swali moja. Huku mbona unawahi, huku hauwahi. Najua kwa watoto wako wawili. Jamani, huyu akikosea, akiwa anakuja saa 12, ukimwadhibu kwa 5, na wewe utakao saa 1 naye mwadhibu vile vile. Sasa watu kigezo mashaka ni kitu kimoja. Huku huyu hajatumia wiki. Hawa wana miezi zaidi ya 5 kuanzia tuanzie kwa kina wengi wengi wale tunajua wote. Si ndio? Mwandishi mwenzenu, mwandishi wenu wa habari mwingine, mwandishi wenu wa habari mwingine mpaka leo wengine tukaambia sio wameenda kuoa, si kufanya nini, mambo mengine ya ajabu.
Najua
Kwa hiyo sasa hili ya kutekwa ni kitu ambacho kwa nchi yetu kinakuwa kwa donda ndugu na sasa kinaleta picha mbaya. Ijapokuwa tunaona kama ni kitu cha kawaida.
Naleta picha mbaya.
Yes. Kwa sababu kama mzawa katekwa, mgeni naye itakuwaje?
Bwana mdau Kapero anasema inaleta picha mbaya, si picha nzuri. Lakini anasema bwana, uchunguzi vipi ule wa kibao? Umeishia wapi ule uchunguzi? Au ya wale wengine vipi? Sasa jeshi la polisi bwana jana lilitoa taarifa kuhusiana na taarifa hii ya kigogo mwingine Chadema atoweka, vijana mafundi nao ya watokea usiku. Umeona? Vijana mafundi nao na wenyewe wametekwa huko. Watu wameenda na risasi yani. Sio mimi Nipashe ujue.
Sahihi, na mimi
Kwa hiyo sasa ndio maana Kapero naye anauliza vipi ule uchunguzi? Anyway, tunaamini jeshi la polisi sikivu linafanya kazi yake vizuri, vyombo hivyo ambavyo vimepewa mamlaka. Sisi tunachosubiri ni taarifa, si ndio mzee mwenzangu?
sisi sio taarifa ila
Sisi tunasubiri taarifa. Mbona unanipinga tena?
kutoka
Yaani sisi tunachosubiri ni taarifa zije sasa kwamba uchunguzi umefanyika, imetokea hivi na hivi na hivi, si ndio hivyo?
kwa mimi ambao uzoefu wangu mdogo, hiyo ndio imetoka. Taarifa kurudi hiyo, taarifa kurudi hiyo alipo tena. Tuendelee kwa sababu unajua mimi kitu ambacho kwa nchi yangu ambacho sikipendi jamani, kuniambia kuna watu wasiojulikana. Jeshi la polisi lilivyo Si ndio? Watakwambia kwamba tumechunguza, tumeangalia kila kitu leo kitakuja. Nikwambie kitu kimoja. Kitaka kufanyika jambo lingine, kwa mfano kama mkutano, si maandamano, wanakuambia nini? Intelijensia imeangalia kesho kutwa kutakuwa na mkutano, lakini kuna uharibifu utatokea. Lakini intelijensia hii kwenye watu wasiojulikana, intelijensia haifanyi kazi, sijui. Lakini mimi naamini jeshi la polisi likiamua linaweza. Ila kwa kuwa aliwezi kuamua, si kufanyaje, ama kuna vitu vingine.